Wawaniaji 8 wanamenyana kwa ajili ya kunyakua kiti cha ubunge cha Kandara katika uchaguzi ambao umeratibiwa kuandaliwa Januari 5 mwaka huu. Nane hawa ni Kibiru PMG Junior ambaye anawania kwa tiketi ya chama cha Usawa kwa Wote, Samuel Kihoi wa New Democratic, Titus Njau wa Ford Asili, Joseph Mbugua wa chama cha JFP, Chege Njuguna wa chama cha UDA na Pius Muiruri, David Kamweti na Erastus Gatei ambao wanawania kwa tiketi huru.
Tunaenda uchaguzi hapa Kandara tarehe 5. Ningeomba tuweke usalama siku hiyo. Tuende kwa vituo za kupiga kura, tupige kura, alafu narudi nyumbani. Baadaye yule atashinda, si mtaelezwa. Kwa hivyo tusiende kukaa kwa vituo. Tupige kura na turudi nyumbani.
Kwa awali pambano hili lilikuwa limevutia zaidi ya wawaniaji 30, ila wengi wao wakadondoka kabla ya kufika debeni. Chama chake Rais William Samoei Ruto UDA kitakuwa kinasaka kunyakua kiti hiki, huku viongozi wa chama hiki wakipiga kambi eneo bunge la Kandara kumpigia upatu mgombea Chege Njuguna kutoa ushindi.
Lakini pia la muhimu, tuko hapa kusupport kijana anaitwa Chege wa Njuguna ambaye tunataka awe mbunge wa Kandara constituency.
Kulingana na viongozi wa UDA, Njuguna ni mfano bora wa kutoa asante kwake Rais William Ruto baada ya kuwateua mawaziri wawili kutoka eneo hilo.
Mimi nataka kukuambia governor, tumesuguka na Kandara ni sawa. Hakuna pahali ambapo hatujaenda. Na watu wote wanasema hatuwezi geuka. Uzuri unalipwa na uzuri.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata amesema kuwa Njuguna ndiye kiongozi ambaye Kandara inahitaji kuhakikisha kuwa inapiga hatua kimaendeleo kwa faida ya wananchi.
Tumetumwa na rais ambaye ametuelezea huyu kijana ako na maono ambao inaweza saidia wananchi wa Murang'a. Bila shaka sisi tunaamini akiweza kupata hicho kiti, Kandara itaendelea kimaendeleo na sisi tutaweza kumshika na tusupport Bwana Chege Njuguna.
Mbunge wa Maragua Mary Waithira ameelezea imani yake kuwa Njuguna atatoa ushindi Alhamisi kwani wamefanya kampeni stadi.
Na wametuhakikishia na wametuambia tarehe 5 asubuhi na mapema ni kutoa kila mtu ndio tuende tukapeane kura zetu, akalie kiti, ashikilie governor akiwa na MCAs wake.
Waithira amewataka wakazi kujitokeza kwa wingi Alhamisi ya tarehe 5 mwezi huu, kwani watatoa usafiri kwa wazee na wale ambao wana ulemavu.
Wale ambao hawana nguvu ya kutokelezea hiyo siku, mpaka bodaboda watakuwa kazi na magari itakuweko ya kuwatoa ndio wafike kituo waweke nini kura. Tutaaibisha William Samoei Ruto, tutaaibisha Riggy G, tutaaibisha watu wa Ngorwaini. Tuko sawa?
Kiti hiki cha ubunge kiliachwa wazi baada ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo kuteuliwa kama waziri katika serikali ya Rais William Ruto.